Ni kutokea mjengoni hapa kwa Diamond Platnumz, tayari familia iko hapa, Tiffah Dangote yupo hapa, Nillan Nasibu hapa bana. Tumemkosa mwanetu mmoja tu, na hili pia tutalieleza mbele hapa. Kwa bahati iliyo nzuri pia hii ni kama surprise cause tayari vijana wetu wapo Tanzania kwa baba pale kwa Diamond Platnumz. You know that pia mwanzo ilikuwa ni ngumu fulani hivi watu kuamini pia kwamba kuna time Diamond Platnumz atakuwa ana enjoy na watoto wake kama hivi, watamaliza tofauti zake na Zari the Boss Lady na kila mtu akakubali kwamba maisha yaendelee, unajua zile. So leo bana yako mengi sana, nimeona jumbe zenu ninyi ambao mnatamani pia kumuona Dylan akiungana pamoja na familia hii hapa ya Diamond Platnumz. Kuna mwanangu kwenye jumbe yeye anasema da, eti ndo mmekubali sasa kwamba Dylan bana hataki kujoin kabisa na hii familia. Even if mtamaliza tofauti zenu bado kuna image ambayo haitakuwa poa. So hilo pia nitakuja kulieleza hapa cause kulikuwa na stories za DNA na vitu vingine, hilo pia tutalieleza vizuri tu kupitia hapa Hot Chamber. Bana, kwa Diamond Platnumz pale ni furaha iliyoje mwaka huu hapa mwezi wa 11 I think, juzi hapa wakati Zari the Boss Lady alikuwa zake, no, hii ni ilikuwa Disemba mwanzoni I think, kama nitakuwa siko sijakosea, wakati Zari yupo Uganda alituahidi pia kwamba hii familia ita drop Bongo, kwa maana ya watakuja Bongo kuenjoy kwa Diamond Platnumz kwa maana ya misimu hii hapa ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, na hiki kimetekelezwa. Of course pia kwa bahati iliyo nzuri Hot Chamber pia tulikueleza hivyo kwamba hii familia ita drop Bongo, na sasa hivi ndio tunachokiona hapa, tayari imedondoka Bongo kwa Diamond Platnumz pale kwa baba yao. Kuna jamaa pia kwenye jumbe anasema da, Zuchu hapa bana anajiona mnyonge sana. Just imagine unakutana na baba ambaye tayari yuko na ligi ya watoto 4. Unajua ni hivi, kwenye hii life wanaume wengi sisi huwa hatupendi kuwa na mwanamke ambaye tayari amezaa. Yaani ili piga huwa hata kama tutapiga kula hapa imekaa hivyo. Yaani wanaume wengi huwa hawapendi kuwa na mwanamke ambaye tayari ana mtoto hata mmoja. Ukiwa na zaidi ya mmoja ndio inakuwa mchongo sana. Ndio maana kuna masingle mothers wengi pia, kwa sababu wanapata nafasi ya kudeti lakini sio kuolewa na wanaume zao, kwa sababu ya kutishiana pia maisha, kwamba wanafikiri hawa watu siku moja watakapoamua, maana watu wanasema kumbushia kumbushia huwa zinakuwa mingi sana. So hili pia ni moja kati ya jambo ambalo hufanya wadau kuwaoge sana. Watu wanasema kumbushia kumbushia zinakuwa mingi sana, upashwaji wa vipolo unakuwa ayeye, si ndio? Sana bana, wanaume wengi wanakuwa sana. So just imagine kwa upande wa mtoto wa kiume huwa tunaona poa tu, hata kama nitakuwa na watoto buku 100 huko, sio kesi. Wewe si unanitaka mie, alafu si ndo tunaongoza pia kusema ukinipenda mie basi ipende na familia yangu. Yaani mimi kukutana na mke wangu kumradhi, na mwanamke ambaye nimezaa naye maybe, mwanamke wangu ambaye maybe ni ex sasa, tunakutana kwa ajili ya mtoto, inakuwa sio mchongo. Mchongo ni mtoto wa kike anapokutana na ule baba kwa ajili ya mtoto. Hiyo ndio inakuwaga changa na moto. Baba unawaza sana kwa sababu unajua hawa sijui, lakini anyways kuna vitu vinanijia kichwani, nasije nikaongea mengi nikaharibu hapa. Kuna watu sasa hivi najua mmeoana ndio hivyo, mnalea mtoto na mama tayari yeye anaongoza au vipi, mama ana watoto wawili, maybe baba huna hata mmoja. Usije ukakata tamaa bwana, nimezungumza tu kwa maana ya mtizamo unavyokuaga, lakini naamini wanawake wengi ni matured sana na wanapata nafasi, lakini wapo wengi ambao wakati hata wakukutana na huyu baba kumtazama mtoto ama mambo ya kusalimiana haya, huwa anamshirikisha vizuri sana mmewe ambaye anaishi naye, na wanashirikiana namna ya kumuona mtoto, yani bila hata kuwa na tatizo lolote, na kila kitu anakimaliza safi. Mbaya ni wewe ambaye unafanya vitu kwa siri, mnakutana kwa siri, yani humshirikishi mume mwenza, mmeo ambao unaishi naye sasa hivi kwamba bana fulani leo, yeye anasikia tu mlikutana jana mkasalimiana na watoto, ila hafahamu what is going ni kitu gani ambacho pia kinakuwa kinaendelea, si ndio? So hilo ni la kwangu tu. Huyu ni Diamond Platnumz na hii ni familia yake, Tiffah Dangote pamoja na Nasib Jr. Watoto wamedrop bongo, wanaogelea safi kwenye swimming pool pale, wana enjoy good life. I don't know kwako akija huwa wanaogelea wapi, lakini fresh tu kwa uwezo wako ulionao, hiko ndo kile ambacho God amekubless. So stay tuned, kitunze hiko.
Haya mambo ya kuigaiga, naona nataka uwe kama mwa fulani, mwisho wa siku inakuwaga si mchongo bandogo, si ndio? Hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba na say out bila hapa, cause soon I will be back hapa, tuendelee pia kuzungumza mengi zaidi. Hongera mingi pia kwa kufikia misimu ya hapa ya siku na kuu. Endelea pia kusherehekea, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe pumzi zaidi, uendelee kuenjoy na Hot Chamber. See you next time until we meet again.